Naam, salamu alaikum mtazamaji wa Mahaasin TV. Karibu siku na wakati mwingine tena katika kipindi cha Siha na Maumbile. Ilivyo ada yetu tunaangazia mada mbalimbali ambazo zinalenga kutoa yale ambayo tunayataja ni kinga, na siku zote inaaminika kinga ni bora kuliko tiba. Nikaribishe nikiwa naye Taibu Rashid maarufu kama TR Msigwa ambaye amekuwa katika masala mazima haya ya utibabu kutoka Healing Goods African Trust ambao wao wamejikita katika masala mazima pia ya utafiti juu ya maradhi mbalimbali. Karibu kwa niaba ya mpiga picha na muhariri wa kipindi hiki Othman Abdul Karim Othman, mimi ni Hilal Magege mwongozaji wako hii leo.
Asante sana.
Asalamu alaykum.
Alaykum salaam.
Bila shaka ni siku nyingine tena tukikutana pamoja. Na mtazamaji, mada ya leo ambayo tunaiangazia na ndugu yangu hapa Rashid ni swala zima la kujitambua katika safari ya maisha. Kwa nini umechagua mada hii? Karibu.
Wakati umefika wa Watanzania na wasiokuwa Watanzania kujitambua. Haimaanishi walikuwa wajitambui. Kuwakumbusha kuzidisha umakini katika safari ya kujitambua. Unapojitambua unaondoa dhana katika safari ya maisha. Unaweza ukadhani umerogwa, unaweza ukadhani una mikosi, unaweza ukadhani vitu vingi sana wakati havina uhalisia. Lakini unapojitambua tafsiri yake unakwenda na uhalisia wako. Unajua kabisa kilichonifanya mimi nifike hapa ni sababu ya kitu fulani. Ungekuwa hukujitambua singelijua hilo. Kwa hiyo utaondokana na dhana. Kwa mfano, unatakiwa kufika ofisini saa 2 kamili. Kwa kuto kujitambua ukafika ofisini saa 3:30. Hautojenga mapenzi mazuri ajiri wako kwa sababu kukeuka taratibu. Mwajiri akikuwa anakunja uso kwa kutojitambua, unaweza ukadhani umerogwa au nyota yako imechafuka, ukaanza kujenga chuki na kiongozi wako. Hii ni kwa sababu ya kuto kujitambua. Ina maana ungejitambua, ungejikinga na vitu ambavyo vilikuwa havistahili wewe kukupata. Lakini kwa sababu hukujitambua, hauna namna ya kujikinga navyo. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuishawishi jamii au kuikumbusha jamii maisha haya msingi wake ni kujitambua.
Msingi ni kujitambua. Hivyo kujitambua ni kitu gani?
Ni kujielewa, ni kuelewa. Unapojielewa utamuelewa mwenzako. Imani yangu inasema kuweni wenye kusubiri na huku mkimcha Mungu. Tafsiri yake uwezi ninavyoelewa mimi, lakini lazima umuelewe mwenzako, yani umtambue mwenzako, umfahamu mwenzako na umuombe Mwenyezi Mungu akuwezeshe kumuelewa zaidi na kumuongoza zaidi kama haji katika utaratibu ambao wewe unaokusudia au nadhani wewe uko right zaidi.
Kuna mtu maalumu au nani ajitambue?
Hauwezi kusema mimi, wewe au yule, ni lazima jamii yote ijitambue. Hatuwezi kusema mtu mmoja ajitambue. Mimi naweza nikawa nimejitambua, lakini kuna mambo nitakuwa sijajitambua. Kwa hiyo lazima kwa umoja wetu, bila kujali dini, bila kujali itikadi, tujitambue katika kila sekta tuliokuwa nayo. Tusome kwa umakini kile tunachokiamini, tukijue, ili tuweze kwenda katika njia ambayo ni sahihi zaidi.
Wengine hufika hatua akakwambia huyu kijana hajitambui, huyu mwanamke hajitambui, mume wangu mimi hajitambui. Hivyo kunakuwa na kipimo maalumu cha kujua kwamba huyu sasa fulani kwa level hii kajitambua.
Unaweza ukasema Msigwa hajitambui, au rafiki yake Msigwa hajitambui, au mfano uliosema mke hajitambui, mume hajitambui, mtoto hajitambui. Tafsiri yake haendani na mtazamo wako wa mawazo yako. Lazima tuwe na uvumilivu, tuweze kuhakikisha tunamuongoza au tunamuelekeza atambue kuwa alikuwa hajitambui, arudi katika mstari ambao tunaodhani ni mstari sahihi ili aweze kujitambua. Kwa sababu unapomwambia fulani hajitambui, kuna mambo umeyaona hajitambui, na ili ushirikiane naye ni lazima uwe na uvumilivu wa kuweza kukabiliana naye, Katika mtazamo ambao yeye hajitambui, ili umueleze mapungufu yake kwa lugha nzuri na kiasi kwamba aamini uko sahihi na aweze kuacha alichokuwa anafanya ili aje katika kile ambacho wewe unafanya, ili muweze kwenda katika level au katika utaratibu ambao ni sahihi. Kwa mfano, mtu anaweza akaamka asubuhi, mahaba yake ni kulewa tu au mahaba yake ni kucheza kamari, lakini si mwenda wazimu, ni mtu mzima, ana familia, ana watoto, lakini mahaba yake ni kucheza kamari au kufanya vurugu, vitu kama hivyo, lakini ana akili zake timamu. Itapendeza zaidi tujue anachofanya, na tukipata nafasi nzuri tumueleze madhara anachofanya. Huenda kwa upeo wake hakuweza kufahamu, na ndio maana waulizeni wenye kufahamu ikiwa ufahamu wenu ni mdogo. Waulizeni wenye kujua ikiwa ujuaji wako ni mdogo au uwezo wako wa kujua ni mdogo. Waulize wenye kuelewa ukiwa uelewa wako ni mdogo. Kwa hiyo bado tuna nafasi ya kusema hujitambui, tukuelekeze namna kujitambua. Kwa hiyo yule anayebeba masuli hayo au ufahamu huo lazima awe na uwezo mzuri wa kuweza kumuongoza yule ambaye anadhani hayuko katika njia ambayo sisi tunafikiri ndio njia sahihi katika safari ya maisha.
Ikiwa kujitambua inakuwa na uzito kiasi hiki, basi yuko kwenye hasara gani au anakabiliwa na vitu vipi huyu ambaye hajitambui?
Hasara ni kubwa, hasara ni kubwa. Kwa mfano, mimi ni mtafiti, nimeona ndoa nyingi zikivunjika kwa sababu ya mmoja kati ya washirika hajitambui. Hajitambui kwa kuto kumtambua mwenzake, hajitambui kwa madhara atakayoyapata huko anapokwenda. Anaweza kapata madhara mengi, tukisema tuyazungumze hatuyamalizi leo, madhara anaweza kuyapata, lakini kubwa zaidi ni mambo mawili tu. Kubwa, anaweza akaleta maradhi ambayo yeye atamfanya awe ni mtu mwenye kutaabika. Lakini pili, mtoto, mke au mtoto wanaweza wakaingia katika hasara ya kupoteza muda wa kufanya mambo yao, wakabaki wanamshughulikia mzazi wao au rafiki yao ambao hawawezi kumtupa, ni kwa sababu ya hakujitambua, hakutambua kile anachofanya madhara yake ni nini katika safari ya maisha. Kwa hiyo madhara ni makubwa sana ya kutojitambua katika safari ya maisha kwa sababu tu ya kutojua anachofanya.
Tunazungumzia siha na maumbile, na mtazamaji anaweza akashtuka pengine kujitambua katika safari ya maisha na masala ya siha, kuna mwingiliano wowote?
Ndo hasa maanake siha unazungumzia afya, maumbile unazungumzia maumbile ya mwanadamu, maumbile ya kijamii husika. Kwa hiyo unaposema jitambue na siha, maanake ukijitambua utaimarisha siha yako, na siha ni kitu muhimu katika safari ya maisha, kwa sababu kama hauna siha, tafsiri yake hutokuwa na uwezo wa kulitumikia taifa. Madhara yake hutokuwa na uwezo wa kuitumikia familia yako. Utakuwa ni mzigo wa aina mbili, ni mzigo wa taifa, lakini ni mzigo wa familia. Kwa hiyo hii ni madhara makubwa katika safari ya maisha. Kwa hiyo unaposema siha, unazungumzia msingi wa maisha, lakini kwa mujibu wa nchi yetu kama Tanzania, anaojulikana aliopigania uhuru sana kuliko wengine ni Mwalimu Nyerere, na Mwalimu Nyerere katika maadui aliyowatangaza ni ukosefu, ni maradhi, yani maradhi ni adui. Kwa hiyo maradhi linalimong'onya taifa, linalitafuna taifa. Kwa hiyo unaposema siha ni umechagua kitu muhimu kinachoigusa jamii kwa upana zaidi.
Na tuende kwenye nukta ya msingi sana. Naamini hata umri na pia utafiti ambao unazidi kufanya unakubeba. Sala la muda kwa kiasi gani linaathiri siha ya mtu katika kujitambua? Muda.
Muda ni kitu muhimu sana. Kuto kuheshimu muda, madhara yake ni makubwa baadaye. Kuna zamani wakati nasoma soma lugha ya Kiarabu, kuna Kratu Rashid nafikiri, kuna kijana mmoja alikuwa anaishangaa nyuki. Nyuki ilikuwa inaingia kwenye ua hii, inaingia kwenye ua hii. Mtoto akasema na mimi ningepata muda wa kipuuzi kama huu ningefurahi zaidi. Lakini nyuki akamwambia hapana bwana, mimi kipindi hichi ambacho maua yanatanua ndo muda mimi nakusanya.
Natengeneza asali, lakini muda utakapofika ambao hakuna matunda nakuwa na kwa muda unamfanya kijana akithamini muda atautumia vizuri kwa akiba ya baadaye. Kama hakuthamini muda, tafsiri yake baadaye atakwenda kujuta kwa kutothamini muda. Kwa hiyo katika muda kuna ushindi, katika muda kuna kushindwa. Kwa hiyo kama huthamini muda, tafsiri yake unakwenda kushindwa. Na unaposhindwa usianze kulalamika. Ndo pale kama tulivyosema kipindi cha nyuma, kama hukuwa makini, kama hukuangalia, utapata hasara. Na hiyo yote ni muda, yani kujua muda, kujua wakati. Mungu kaapa kwa wakati. Kwa hiyo unaposhindwa kutekeleza wakati, tafsiri yake utakuja kujuta kwa kutotekeleza wakati, kwa kutotekeleza muda. Kwa hiyo vijana lazima wafundishwe kuheshimu muda. Hata unufaika mwingine, utanufaika wewe, kwa sababu wewe ndio utajutia muda wako uliopoteza. No.
Ni nukta ya msingi, lakini natamani tujue, je, huyu ambaye ana jukumu la kusema, la kuelimisha au la kuwafundisha hawa anatakiwa awe na vigezo gani? Tutakuja baada ya pumziko fupi. Mtazamaji Mahaasin TV, tujielekeze nukta fupi ya mapumziko, ikisha tukirejea basi nitakuwa naye TR Msigwa katika mada ya faida ya kujitambua katika safari ya maisha. Punde. Marhaba, tumerejea tena sehemu ya pili kipindi cha Siha na Maumbile siku ya leo, tukiwa tuna mada inayoangazia faida ya kujitambua katika safari ya maisha. Nimekiwa naye TR Msigwa ambaye anahakikisha tu kwamba anatupa yale aliyonayo kama sehemu ya uzoefu wake. Ni rahisi mtu kupoteza muda, lakini vijana au mzee au yeyote lazima aelezwe. Kuna huyu mtu ambaye anahusika, wengine ni rahisi kukueleza baada ya jambo kuharibika. Hii ni sawa?
Haipendezi, haipendezi, na si mtu mzuri anayekueleza baada ya kuona umeharibika. Na hakuna mtu ambaye anaweza akavishwa kilemba kusema huyu ndio masul katika jambo hili. Hapana. Mungu alivyosema kumbushaneni, ni kila mtu kwa wakati aliopata amkumbushe mwenzake. Unaweza mimi nikakukumbusha wewe, wewe ukanikumbusha mimi, lakini mtu mwingine akamkumbusha mtu mwingine, ili tukikumbushana tafsiri yake tunakwenda vema zaidi kuliko kusema hili ni jukumu la shehe peke yake au la askofu peke yake au la mzazi peke yake. Pale unapogundua kuna mapungufu, ni vizuri ukayachukulia hatua stahiki ili mambo mengine yaende.
Katika masala ya kujitambua pia, baadhi ya wataalamu, inawezekana ni mtabibu au mazingira kama hayo, mwingine hutoa maelezo ambayo si sahihi, hasa kwa yule ambaye amemwamini. Hii nayo unaitazama vipi?
Si mtibabu tu, hata shehe, askofu, mtawala, yoyote yule. Unajua, katika safari ya ufumbuzi wa tatizo la afya, mgonjwa anachotaka yeye ni kupata mafanikio, na anapokuwa na dhiki humsikiliza kila mtu ambaye anadhani atamletea mafanikio. Na mimi hasa katika imani yangu ya Kiislamu sikubaliani na mambo mengi sana yamevunja heshima kubwa sana ya vituo vingi hivi vina sura ya Kiislamu. Mtu anaweza kaamini huyu anayezungumza kwenye Mahaasin TV ni mkweli, huyu anayezungumza kwenye TV fulani ya Kiislamu au redio fulani ya Kiislamu ni mkweli, anaamua kumfata. Zanzibar, nina ofisi Zanzibar. Siku moja nimekaa ofisini, akaja kijana mmoja wa Kiislamu pale, ananiambia, nilisema lazima tujue tunachofanya. Nilianzisha mada hiyo katika redio Adhana. Sasa mtu mmoja akanifuata, akaniambia, TR Msigwa, nataka unipe ufafanuzi. Sisi Waislamu tumeamini nyie ndio mnaijua, na nimekuja kwenu kuombewa dua sikufanikiwa. Nimekwenda kwa mchungaji nikaombewa dua nikafanikiwa. Natakiwa niende wapi? Nimeandika kwa maneno haya, niliandika kitabu kinaitwa Njia Sahihi, Kueleza historia ya dua. Dua ni nini? Kanuni ni zipi? Kwa nini tunakeuka kanuni? Kwa nini tunafanikiwa? Na mfano nilotumia nilitumia kwa lugha ambayo kidogo naiona naielewelewa kidogo, tumia neno manazil, yani shabaha. Kwa mfano kutoka hapa studio na pale ninapolala, nikipita njia iliyonyooka nitatumia dakika 10. Nikipita njia ambayo sio iliyonyooka nitatumia dakika 30. Ninachokiona kwa mtazamo wangu, kwa kutothamini muda, kwa kutokujua tunachofanya, limeibuka wimbi kubwa, limejificha ndani ya imani na kufanya umma umepoteza mwelekeo. Na hii si kwa Waislamu tu, hata kwa wenzetu. Maana hata juzi nilikuwa kwenye mtandao naona kuna baadhi ya viongozi wa wenzetu wamepiga marufuku mafuta ya upako na kadhalika. Kwa nini wamepiga leo? Ni baada ya kuona madhara yaliyokuwa ambao hawakutarajia kama yatatokea. Lakini yote ni nini? Ni kutojua muda, msingi wake. Unasoma taaluma ya uvuvi mpaka unapata degree, wakati kipaji chako au nafasi ya taaluma hiyo haipo. Tafsiri yake kujua unachofanya, kuwa makini na muda unakwenda nao. Kwa hiyo kuna tafsiri pana katika swali unaloniuliza, linahitaji ufafanuzi mpana zaidi. Lakini kitu cha msingi hasa ni kujua unachofanya na kufanya unachojua. Msingi wake ni muda. Sasa hapa ndo unapokuja safari ya kumtafuta mtoto, safari ya kumlea mtoto na kumuongoza njia inayostahiki. Unajua watu wengi tunawaongoza watoto wetu pasipo kujua, pasipo kumjua mtoto wako na kujua mtoto huyu hasa kipaji chake ni nini. Kwa unajikuta mtu anasomea uandishi wa habari na hana maendeleo yote kwenye uandishi wa habari, lakini kuna mtu mwingine ana maendeleo kwenye uandishi wa habari. Sasa unaweza ukapata wakati mgumu, kwa nini huyu anaendelea, kwa nini huyu haendelei?
Kwa nukta hiyo inamaanisha kuna vichocheo vya mtu kujitambua au ni vipi?
Msingi wa maisha ni kujitambua, na kama hujajitambua ni sawasawa unatupa jiwe gizani.
Kwa maana nikifanya nini hapa ninajitambua.
Ndoto yako ni ipi? Leo kama asubuhi nilikuwa nataniana na mama mmoja ambaye kwa jina la utani nilikuwa nataniana naye, sema mantilie. Nilimuuliza swali moja asubuhi, nikamwambia ndoto ya taifa letu ni ipi? Tumefanikiwa kwa kiwango kipi? Na kwa nini hatukufanikiwa takriban miaka 50? Ni visababu vipi uliofanya ndoto yetu ya taifa ifanikiwe? Akaniambia mimi ndoto yetu sijui. Sasa kwa mfano mimi TR Msigwa. Mimi TR Msigwa nimeanza tafiti yangu hii mpaka leo ni miaka takriban 25 mpaka 26. Niliamini kuwa hii ndio ndoto yangu. Sababu na njia nilizofanya mpaka kujua ndoto yangu hizi zinabaki zikuwaza kwangu, lakini niamini hii ndoto yangu. Mfano mfupi kutokana na kipindi chetu kilivyo. Na nilikuwa na marafiki zangu wengi. Watu wengi waliona Msigwa bwana, kwa nini usiuzi magari? Kwa nini usiuzi nini? Kwa nini unang'ang'ania tu dawa itasajiliwa mpaka muda unapotea, umri unakwenda? Wenzangu wote wakawa wameondoka. Kwa hiyo mpaka mimi nafanikiwa kuishawishi serikali mpaka dawa inakubaliwa ni miaka 24. Siku napata kibali cha dawa kusajiliwa na serikali ni miaka 24 tokea nianze. Ule msimamo, istikama ya kusema hii ndo njia, ni wachache wanaweza wakawa na uvumilivu wa namna hiyo.
Wakati mwingine mtu hufika hatua akaonekana pengine ana matatizo katika akili au namna anavyofikiri juu ya kusimamia hapo kwamba msimamo. Hili na lenyewe haliwezi likawa ni athari.
Kama unaamini ili nifanikiwe nipite hapa. Mwalimu aliwahi kutueleza, anasema yeye hageuki jiwe, Hata kama na kelele hizo hizo, kama wewe unaamini uko salama, tatizo linatoka wapi? Kuto kuamini wewe uko salama. Kwa mfano, mimi naweza nikasema fulani hakupendeza, ni mtazamo wake. Kwa hiyo hata mimi iliambiwa, bwana we nchi hii, marafiki zangu kutoka Somalia wanaambia Msigwa, kwa nini tusiendi Kenya tukavalisha suti wa Kenya nini wazungu wakaja Tanzania? Mimi nilikutana na rafiki yangu mmoja anaitwa Kaki, alikuwa rais wa software. Akaniambia kwa nini tusiende tukakae Marekani? Mimi nilitajirika baada ya kuhama Tanzania kwa sababu ya mambo haya. Mimi nikamwambia hapana, mimi naamini ipo siku tutafanikiwa. Kwa hiyo kitu cha msingi, usikubali kupewa sifa usiokuwa nayo. Ndio hiyo unaposema unawezekana ukawa mwenda wazimu, mtu akakuona kama kichaa hivi, kwa sababu ya kuamini hii ndio njia yako. Na msingi mkubwa wa katika safari ya maisha ni kuamini.
Niweke sawa, kuna mtu uamini bana, mimi nikivuta bangi ndiyo kazi zangu nazifanya kwenye ubora, natakiwa niwe na msimamo kama huo? Midhari ninasimamia katika msimamo wangu au ni vipi?
Hilo ni swali zuri, ni swali la kiufundi, lakini uasilia utabaki kuwa pale pale. Imani ya mtu ni ngumu sana kama hujajenga hoja madhubuti. Hoja huvunjwa na hoja. Kama mtu anaamini mimi nikivuta ndo akili yangu inakaa madhubuti, lazima utafute hoja itakayovunja hoja yake. Lakini imani na hoja ni vitu viwili tofauti. Lazima kwanza ukubaliane na imani yake, utengeneze njia sahihi ya kumfikia na ya kuvunja ile hoja yake ambayo yeye anategemea. Kwa sababu si mwenda wazimu, si mtoto mdogo ameamini hivyo. Kwa mfano mimi napenda kutizama kipindi cha mzee mmoja Dr. Nazi sio kutoka Indonesia sio Pakistani, yule anazungumzia sana njoo tuzungumze. Dr. Zakia, njoo tuzungumze. Yani zile hoja inamfanya mtu atoke kule ambako alikuwa anaamini kwa yuko salama na anakwenda sehemu ambapo anakwenda kujifunza upya. Ni kwa sababu tu ya kutumia lugha nzuri ya mazungumzo ambayo inaweza ikakutoa katika mstari ambao uliamini ukaenda huko. Kwa mfano, wakati mimi napata kibali cha kutangaza dawa yetu baada ya kusajiliwa, nilizungumza maneno mawili. Neno la kwanza, sikutetereka kwa sababu sikupata hoja madhubuti ya kuvunja hoja yangu. Ndio maana nilibaki katika istikama hiyo. Lakini ningepata hoja ilionishawishi kuacha na kwenda upande wa pili, huenda leo si ningekuwa hapa. Lakini kwa sababu nilikosa hoja madhubuti, ndio maana leo nikadumu kuna ile imani yangu, na leo imani yangu inanidhihirishia kile ambacho nilichopokea leo. Kwa hiyo hoja huvunjwa na hoja. Kwa hiyo kuna mtu ana imani tu. Mimi na rafiki yangu mmoja nilimshangaa sana, yeye Mungu wake ni mama yake, alienda ofisi tajiri mkubwa, kaweka kaburi pale, kaweka picha ya mama yake, anaabudu. Naambia vipi? Aseme mimi naabudu hapa, sasa unaona maisha yangu bwana. Tena na shahada kubwa. Nikamwambia hapana, hii tutatafuta muda, mimi sio mtaalamu wa dini sana, lakini inabidi tutafute hoja kuhusu hii kitu. Lakini ndio imani yake, ndio hoja yake. Sasa pale siwezi tu nikafika nikamwambia wewe huu ni upumbavu, na hapana. Lazima nitafute njia sahihi. Kwa sababu mimi nilijiona taaluma ile sina, nikamwambia nitatafuta watu wenye taaluma hii ili tuone kweli huyu Mungu ambaye ni mama yako kweli ni Mungu au vipi. Lakini kwa sababu yeye alikuwa hajapata hoja inaweza kumuondoa pale, bado yuko katika imani ile. Ndio maana nasema tukizungumza, tukielimishana, tukielekezana. Ndio maana kitabu nachokiamini mimi, Mungu anasema ulizeni unakijua ikiwa nyinyi hamjui. Tafsiri yake kama wewe unaamini uko njia sahihi, lakini kuna mtu mwingine anaweza kuwa na uwezo mkubwa zaidi. Yani anaweza akajenga hoja zaidi madhubuti nzuri ili ya kufanya wewe ukae katika njia iliyonyooka. Kwa hiyo hoja huvunjwa na hoja, ndo njia sahihi.
Umeeleza vyema, nikiamini kwamba mtazamaji atapata jambo, lakini tukamilishe kipindi chetu siku ya leo katika mada ambayo tumeichagua juu ya hawa ambao si Jamii imewaamini kama wataalamu, lakini wanaoyafanya nyuma ya pazia si sahihi. Nini mtazamaji afanye?
Mimi niliandika wiki 3 nyuma, niliweka kipimo cha HIV nikasema umefutika. Katika zile watu waliochangia, kuna mtu mmoja akasema hilo jambo halipo. Mtu mwingine akasema tunakuombea Mungu akuweke na akupe uimara wa kuishi. Yani walikuwa watu wamegawanyika. Juzi yake, yani siku zake mbili mbele, mimi nikafanya kipindi kimoja ambapo ndo nakuja kujibu swali lako. Nilisema ni vizuri tukafanya tafiti. Tukimsifu mtu tunamsifu tukiwa na hakika kwa kile tunachokisifu. Tukimkataa mtu tuwe na hakika na kile tunachokikataa. Isiwe ni mahaba. Mahaba yanaweza yakafanya umsifu mtu wakati hana sifa za kusifiwa. Hii ni kutofanya tafiti. Na kuzungumza kitu kama ulivyouliza pasipokuwa na tafiti ni kosa, kwa sababu utakuwa unampa mtu kilemba ambacho si chake kwa sababu ya mahaba yako tu. Na mahaba yanakufanya uwe usiwe, yani uwe unakuwa mvivu wa kufikiri. Kwa mfano, kakujia mtu, Mungu anasema ikujeni mtu mchunguzeni, tafsiri yake fanyeni tafiti ya kutosha ili msije mkajuta na madhara ya kutofanya tafiti. Kwa hiyo anapokuja mtu kwenu kutaka binti yenu, msimpe tu kwa sababu labda kavaa suti au kapendeza, la, fanyeni tafiti. Kwa hiyo tafiti inaweza ikabaini madaktari hawa wanafaa. Na mimi nilipongeza Wizara ya Afya kusema mlipoamua sasa kusajili dawa, tafsiri yake dawa zilizosajiliwa zote mkiziondoa, tafsiri yake mtakuwa mmeacha watu sahihi, watu wasiokuwa sahihi mmewaondoa. Kwa hiyo tafiti ni muhimu, na tafiti ndio itatoa jibu, huyu ni mkweli, huyu si mkweli. Lakini isiwe mahaba. Unaweza kuwa mahaba yako ni kumchukia mtu tu. Kwa hiyo ukamchukia mtu pasipokuwa na sababu, kwa sababu humpendi tu, lakini sio kile anachokifanya. Kwa hiyo ni vizuri ukajiridhisha kisha ukawa na istikama.
Katika mada ambayo ina mengi ya kujifunza, basi ni ya leo. Allah akulipe kwa muda wako, lakini pia tunakuombea uhai na salama katika shughuli zako.
Asante. Amin inshallah.
Mtazamaji Mahaasin TV ni ndugu yangu huyu Twaibu Rashid au TR Msigwa, ambaye kwa hakika yeye anaamini juu ya masala mazima ya utafiti, na pasi na kuwa na utafiti basi usiseme, na si maneno yake bali amenukuu katika maneno ya vitabu mbalimbali ikiwemo kitabu cha Qur'ani na mfano wa hivyo. Kwa nukta hiyo tuweke utuo mpaka siku na wakati mwingine tena pendapo Maulana. Kwa niaba ya mpiga picha na mhariri Othman Abdul Karim Othman, mimi ni mtayarishaji na mwongozaji wa kipindi chako Hilal Magege.